Haleluya! Kwa Yesu Kristo ni mzaliwa wetu wa kwanza kwa wale wote wanaookolewa, ili kwamba wote wanaookolewa wapate kufanana Yesu hatua kwa hatua. Sema amina. Suala la kufanana na Yesu ni suala la kimaumbile, maumbile ya kiroho, sio maumbile ya kibinadamu. Amina. Sisi tumeumbwa kwa namna ya kimungu, kwa namna ya kiroho, ili tufanane na Yesu. Lakini kumbuka, kila mwanadamu unayemuona pamoja na wewe mwenyewe unavyojiona, umezaliwa mara mbili. Naweza usielewe, lakini nakuletea maelezo. Tumezaliwa mara mbili namna gani? Moja, tumezaliwa kibaolojia. Tumezaliwa kibaolojia, maana yake baba yako na mama yako walipokutana pamoja ulitungwa mimba na baadaye ukazaliwa kimwili au kibaolojia. Wewe ni mwanadamu wa kawaida kama walivyo wanadamu wengine. Katika uzao huo wa aina ya kwanza kibaolojia, maana yake tulizaliwa vile. Tumezaliwa katika dhambi na katika uovu, lakini kwa neema ya Mungu ili alitimize kusudi lake, ndipo mwanadamu anazaliwa kwa uzao mwingine wa pili unaitwa uzao wa kiroho. Uzao wa kiroho maana yake ni kwamba unazaliwa kuwa mtoto wa Mungu au unazaliwa kuwa mtoto wa shetani. Ndiyo maana tunasoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23, Biblia inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Tumezaliwa kiroho, tumezaliwa mara ya pili ili tufanyike kuwa watu wa kiroho. Sisi sio watu wa kibiolojia tu, lakini sisi ni watu wa kiroho. Watu waseme amina. Sisi ni watoto wa Mungu, tumezaliwa ili tufanane na yule aliyetuzaa. Tumezaliwa ili tufanane na Yesu Kristo, kaka yetu wa kiroho. Semeni amina. Amezaliwa kwanza ili na sisi tuzaliwe baadaye, na jina lake libarikiwe kwa sababu tumezaliwa. Uzao huu sio wa muda mfupi. Yule aliyezaliwa kimwili ana kikomo chake, kwa sababu aweza kuishi siku moja, aweza kuishi mwaka moja, aweza kuishi miaka 10, aweza kuishi miaka 100, aweza kuishi miaka 120, lakini ana kikomo chake, maana siku moja atakufa. Lakini yule aliyezaliwa kiroho, huyu anaishi milele. Jina lake Yesu Kristo libarikiwe. Ndiyo anasema si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Haleluya! Kwa neno la Mungu lenye uzima na kwa Roho wa Mungu aliye hai. Watu wa Mungu wanazaliwa kiroho ili wafanane na Yesu Kristo. Wewe na mimi tumezaliwa kiroho ili tufanane na Yesu Kristo. Sema amina. Lakini kuna kundi la pili, wamezaliwa kiroho ili wafanane na shetani. Ule waraka wa Yohana tuliosoma wa kwanza, ile sura ya 3 na ule mstari wake wa 8, twaweza kuiona ile ikathibitisha kile ambacho ninakisema, kile ambacho ninakimaanisha. Biblia inasema ule mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kumbuka kuna uzao uliozaliwa na Ibilisi, ni wale wote watendao dhambi, wale wote wanaoishi maisha maovu, wale wote wanaoishi maisha mabaya, wale wote wanamwakilisha shetani kama Tuliookoka tunamwakilisha Yesu Kristo. Lazima tuzingatie ule upande wa uzao wetu. Sisi tumezaliwa ili tufanane na Yesu Kristo kwa tabia zetu, na Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu anatupatia muda wa kuishi duniani baada ya kuokoka ili kujenga na kuimarisha tabia zetu kwa ajili ya mbinguni. Semeni amina. Mungu ametupatia muda wa kuishi duniani baada ya kuokoka kwa kusudi maalumu, kwamba ili azibadilishe, ili azitengeneze, ili aziimarishe tabia zetu kwa ajili ya mbinguni. Maana yake ni nini? Maana yake sisi hatuna maisha ya kudumu hapa duniani. Maisha yetu ya milele yako mbinguni, na kule mbinguni wanaishi watakatifu. Hivyo Mungu ametuweka hapa duniani kwa kusudi lake, ili kujenga na kuimarisha tabia zetu kwa ajili ya maisha ya milele kule mbinguni. Na watu waseme amina. Tuko hapa kwenye karakana ya Mungu, yani duniani ni karakana ya Mungu. Oh, maisha haya tunayoishi ni maisha ya muda. Tupo kwenye karakana ya Mungu, anatutengeneza ili tufae kwa ajili ya maisha ya milele kule mbinguni. Kumbuka, hakuna atakayeingia mbinguni isipokuwa anafanana na Yesu Kristo. Katika kitabu cha Ufunuo 21 na mstari wa 27, Biblia inasema huko mbinguni, asema na ndani yake, na ndani yake, na ndani yake, ndani yake nini? Ule mji ulioumbwa mtakatifu, oh, mji kwa ajili ya watakatifu. Anasema ndani ya huo mji hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale wote walioandikwa katika kitabu cha Mwana-Kondoo. Jina lake Yesu Kristo libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuambia tuko hapa duniani kwa muda ili tutengenezwe, tufae kwa ajili ya maisha ya milele mbinguni. Maana mbinguni hakitaingia chochote kinyonge. Anaposema kinyonge hapa, hamaanishi watu waliokonda, hamaanishi watu wasio na nguvu kimwili, anamaanisha wote wasio haki. Amina. Ndio maana anasema wala yeye afanyaye machukizo na uongo hawezi kwenda mbinguni. Inajenga ile hoja inayosema tumepatiwa muda wa kuishi duniani baada ya kuokoka ili kujenga na kuimarisha tabia zetu kwa ajili ya maisha ya mbinguni kwenye mji ule mtakatifu ambao watakaokaa huko ni watakatifu peke yake. Anasema ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Wapendwa, ninawaasa kwa neno la Bwana, mbadilike, mfanane na Yesu kwa ajili ya maisha yetu ya milele kule mbinguni. Semeni amina. Siku moja tutatoka katika dunia hii baada ya kuyatimiza matakwa na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu hapa duniani. Tukishakamilisha yote ambayo tumewekewa tuyakamilishe, tutakwenda katika mji wetu ambao ndani yake hakitaingia